Panje? Weka kwa mic tusikie bwana. Akuja kesho bwana. Yeye pia alikuwa tu hivyo. Alikuwa tu hivyo. Yeye ako tu kama wewe tu. Takuja. Kwa hivyo Yesu alikuwa tu mwanadamu kama sisi. Aliamua kuingia kwa mwili ya mwanadamu, yeye pia aishi tu maisha ya mwanadamu kama sisi. Asikie tu njaa. Hata wakati mwingine pia alilalanga tu, anasikia ubao na analala. Hiyo ubao wamefanya kazi labda hakuna pesa. Au pia walilala njaa. Hivyo tu. Okay, swali la 9. What did Jesus do while he was on the earth? Je, Yesu alifanya nini akiwa hapa duniani? Katika maisha yake kabla akufe, ni kitu gani unakumbuka Yesu alifanya akiwa hapa duniani? Si hata hii kupiga randa ni kazi alifanya. Unakumbuka hiyo? Ingine? Unaona?
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu wakati alikuwa katika ulimwengu aliponya wagonjwa, alihubiri Injili, na hata wakati huo ilifika mahali wakati hata aliona kama watu wamechukua kama nyumba ya Mungu wakaifanya ikawa kufanya biashara.
Alihubiri, kwa biashara,
Alikasirika na akawapiga na hata akatupa hizo vitu zao na akatupa nje.
Nyaunyo, isn't it?
Maana alikuwa mwanadamu asili na hakutaka nyumba ya Mungu kuchezewa.
Amen. Tunaona hiyo ni baadhi ya vitu mambo ambayo Yesu alifanya akiwa hapa. Amesema aliponya watu. Wale walikuwa viwete walitembea. Wale walikuwa vipofu wakaona. Nini ingine? Na mapepo aliyatoa, si ndio? Yeah, tunaambia Biblia inatuambia hivyo. Sasa unataka kusema kitu?
Labda mimi nikiongezea, ukisoma Romans chapter 8 unapata kulikuwa pia na sheria. Ukianzia Romans chapter 8 verse 1, kulikuwa na sheria yenye ilikuwa ina guide wana wa Israeli, na kuna sheria haikuwa favorable. Unaweza pata kuna sheria labda ilikuwa mtu ukitenda dhambi kama ni mzazi, watoto pia wanauliwa. So Yesu pia alitusaidia akiwa duniani akatuondolea hiyo sheria. Hiyo sheria yenye alijua itaumiza wenye hawajakosa pia akatutolea.
Kwa ujumla sasa Yesu alituokoa, si ndio? Na udhalimu alikuja akatuokoa. Aya, swali la 10. How did the people respond to the miracles and teachings of Jesus? Watu walitikia vipi kwa mafundisho na miujiza ambayo Yesu alifanya? Watu waliitikia vipi? Na hiyo mic itasongako pia nyuma. Wapendwa wako huko nyuma, mumewanyima microphone. Nyinyi peke yenu ndio mnaitumia. Okay, sema Mama Teddy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu uliza swali tena. Umeongea nikasahau.
Okay. Watu waliitikia vipi kwa mahubiri na miujiza ambayo Yesu alikuwa anafanya?
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Kwangu mimi nitasema kwamba kuna wale ambao walikubali mahubiri yake. Kuna wale ambao walikataa.
Walikataa.
Hawakuamini yale ambayo mafundisho na mahubiri yale ambayo Yesu alikuwa anafundisha. Maana kuna wengine hata walikuwa na shauku, walikuwa wakiuliza, kwani huyu amepona vipi? Na nani alimponya?
Nani alimponya?
Na haya mapepo ambaye ametoa, hata wengine kuna wale ambao hawakuamini ya kwamba ametoa mapepo.
Ama anatoa mapepo akitumia shetani mkubwa.
Akitumia shetani.
Si unaona? Watu wanaamini, wengine hawaamini. Hiyo miujiza na hiyo injili. Yesu alihubiri tu injili kama vile Sisi tunahubiri. Kuna watu wakaamini, wengine wakakataa. Sasa sisi ni nani? Tukihubiri wakatae, tutajinyonga. Kama Yesu mwenyewe alikataa. Sisi tutahubiri kama yeye tu. Wenye wanakubali watakubali, wale watakataa wakatae, lakini hatuachi kuhubiri, si ndio? Haya, swali ambalo linafuata 11. Did everyone who saw Jesus' miracles or heard Jesus' teaching believe in him? Je, kila mmoja ambaye alisikia mahubiri na miujiza ya Yesu aliamini? Nafikiri hiyo swali tushajibu. Kuna wale waliamini lakini si wote. Swali la 12. Did either the Jews or the Roman governor find Jesus worthy of death? Je, Wayahudi, Yesu sasa amefika mahali wanataka kumsulubisha, wanataka kumuua, wakamshika, wakampeleka kwa gavana, wakampeleka kwa Pilato. Sasa tunaambiwa, je, Wayahudi hawa na gavana wa Kirumi walipopelekwa Yesu mbele ya gavana wa Kirumi, walimpata na makosa ya kustahili yeye afe? Eh? Kwa hukumu Yesu alipopeleka, hukumu ilipotolewa, je, huyo gavana Pilato na hata huyu mwingine alikuwa anaitwa nani? Je, hawa watu walipata Yesu na makosa ya kuuawa? Hawakumpata nayo. Hata wenyewe wakasema, for example, in the book of Matthew 26:59 to 60 inasema the chief priests and the whole Sanhedrin were looking for false evidence against Jesus so that they could put him to death, but they did not find any. Hawakupata makosa yoyote. Tunaona? Kwa hivyo Yesu hakukufa kwa sababu ya dhambi yoyote. Alijitolea kama sacrifice. Sisi ndio wenye dhambi, lakini yeye akahukumiwa kifo. Sio kwamba kulikuwa na makosa yoyote alifanya. Alijipeana kwa sababu yetu. Sasa ukae ukijua ya kwamba Yesu alisulubishwa, alikufa bila makosa yoyote. Swali la 13, why did Pilate finally decide to put Jesus to death even though he knew Jesus was innocent? Huyu Pilato mwishowe aliamua akasema, po, nendeni mkamsulubishe, hata kama Yesu hakuwa na makosa. Kwa nini Pilato akapeana Yesu akasema kufikia mahali imefikia, basi endeni mfanye vile mnataka? Yes, ndugu wetu.
Alitaka kufurahisha umati kwa sababu umati ulimtaka asulubiwe kwa niaba ya Barnaba.
Kwa niaba ya jamaa mwingine anaitwa
Barnaba.
Barabas.
Barabas, ya.
Ha? Yaani yeye alifika mahali hajapata makosa yoyote. Lakini imagine akatoa hukumu auawe. Kwa sababu gani?
Kukamilisha andiko. It was prophesied.
It was prophesied ya kwamba lazima akufe.
Yes.
Sasa Yohana 19:12 inasema Pilate tried to set Jesus free, but the Jews kept shouting, if you let this man go, you are no friend. Wewe si rafiki yetu. You are no friend of ours, you are not a friend of Caesar. Caesar ndiye alikuwa gavana mkuu. Ukiachilia tu huyu mtu aende, tutajua ya kwamba wewe sio rafiki ya president, wewe ni adui. Tutamwambia. Tutamwambia.
Anyone who claims to be a king opposes Caesar. Huyu mtu anasema yeye ndiyo mfalme wa Wayahudi, na sisi tunajua Kaisaria ndiyo mfalme. Sasa huyu ukimwachilia tutajua wewe ni muasi. So Pilato hakuwa na jambo lingine. Akaona sasa mimi ni nani? Mimi ni mwake tu unga. Hawa watu wanishtaki tu kwa president, anifute kazi ama aniue kwa sababu ya huyu mtu. Kwani mimi ni nani? Mimi ndio nilikuja kufia watu kama hao. Enda muue basi. Okay, swali la 14, how did Jesus die? Yesu alikufa vipi? Alikatwakatwa na majambazi ama alipewa sumu? Alikulia sumu kwa chakula ama alikufia Referral Hospital? Yesu alikufa. Sisi ni Wakristo, hii mambo tunatakana tuwe nayo, tunajua. Alikufaje? Huko nyuma
Alisulubiwa.
Alisulubiwa ama alisulubishwa?
Alisulubishwa.
Bishwa. Hiyo ni kifo cha aina gani? Ya kuuawa?
Hakukuwa na hatia.
Kusulubishwa ni kufa kifo ya aina gani?
Ya kunyanyaswa.
Si hata magonjwa inakunyanyasa, hata kupewa sumu, huyo mtu amekunyanyasa. Kusulubishwa
kifo cha aibu.
Sawa, eh?
Kusulubishwa. Kusulubishwa ni kutundikwa msalabani.
Ni kuangikwa.
Kuangikwa msalabani yani.
Ni kupigwa kwenye msalaba. Msalaba ilikuanga hapa. Inaonekania mbali. Wanakuangika hapa uchi. Mkono huku wanapiga msumari, ingine huku. Alafu miguu hapa chini misumari inchi 6. Ukufie kwa miti. Hiyo ndio inaitwa kusulubishwa. Sasa Yesu alikufa hivi. Ndio sababu msalaba kwetu ni kitu cha muhimu sana. Inatukumbusha kifo cha Yesu cha aibu. Sasa swali la 15, what happened to Jesus' body after he died? Yesu aliposulubishwa hivyo akafa, si ndio? Mwili wake ulifanywaje? Ulienda wapi? Mwili wake waliwacha tu kwa msalaba. Ulienda, ndege wa angani walikula? Huko nyuma, tungali huko nyuma. Nyanga vile. Mwili wa Kristo, Yesu alipokufa msalabani, mwili wake ulienda wapi?
Wayahudi waliubeba.
Wakapeleka wapi? Nyumbani. Ama wakauza.
Wakaenda kuuzika.
Wakazika, si ndio? Na tunajua hata mwenye alienda kuzika. Simon wa wapi? Simon wa Arimathea ndio alienda akaomba, akasema nipeni mwili niende nizike, akaweka pangoni. Ya hiyo mambo inakaa vizuri namna hiyo. Alafu swali la 16, did Jesus body stay in the grave? Mahali walizika hapo mpaka leo mwili wa Kristo uliishi hapo. Ulifanywaje? Mwili wa Yesu uliishi huko, lakini kwa siku ngapi? 3. Baada ya siku 3, hiyo siku ishi alikaa tu kidogo. Maisha Unasikia alifungwa maisha. Alifungwa kifungo cha maisha. So unajua wafu kila mtu anazikwanga kwa kaburi. Kuna kitu hapa hiyo swali inatafuta. Did Jesus' body stay in the grave? The answer is, jibu ni no. Hakuishi hapo. Kwa sababu baada ya siku 3 alifufuka. Na kufufuka kwa Yesu ndiyo sasa msingi wa imani yetu. Kama Yesu hangefufuka, kama wakubwa wa dini zingine kama Muhammad, kama Buddhism, kama Mormon, wakubwa wao walikufa. Muhammad alikufa, si ndio? Kama vile Yesu alikufa. Lakini umewahi sikia mahali popote Muhammad alifufuka? Hakuna mahali. Kuna wakuu wa dini tofauti tofauti. Hata hapa Kenya kuna watu wa dini Legio Maria, Msambwa. Msambwa mkubwa wake alikuwa anaitwa Elijah ama Elijah bwana. Elijah waname alikuwa ndio kiongozi wa hiyo dini. Lakini tangu akufe mpaka leo. Kuna ingine hapa ilikuwa inasema inaitwa The Lost Israelites, Jehovah Wanyonyi, Waisraeli waliopotea. Waisraeli waliopotea, yani walipotelea sasa walikuwa kimalewa. Walijipata hapo. Jehovah Wanyonyi ambaye alikuwa Mungu hapa duniani, anakula ugali, anakunywa soda, analala, anazaa watoto, ako na bibi, alikuwa na bibi kama 40 na kitu, huyo Mungu. Lakini alipokufa mpaka leo hakuna kufufuka. Kwa hivyo Yesu mwili wake haukuishi kaburini. Nimebaki tu dakika moja. Haukuishi kaburini. Kwa hivyo Yesu tujue ya kwamba alifufuka. Swali la 17, if Jesus was sinless, why did he have to die? Kama Yesu kabisa hakuwa mwizi, hakuwa mtenda dhambi, mbona alikufa? Alikubali tu akufe. Na hiyo swali nafikiri tulijibu hapa. Kwa nini Yesu alikufa basi? Na yeye si mwenye dhambi. Alikufia wengine. Sasa alijitoa kama dhabihu ili wengine ambao walistahili kufa wasamehe. Na hao wenye walistahili kufa wasamehewe ni mimi pamoja na wewe. Yesu alikufa kuonesha, kuashiria upendo aliyokuwa nao kwetu. Si ndio wapendwa? Upendo ambao alikuwa nao kwetu. For God so loved the world that he gave his only son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Naona? 18, what did Jesus do after he rose from the grave? Yesu alipofufuka kutoka kaburini, Yesu alifanya nini? Je, alipofufuka tu hivi sharp siku hiyo lightning ikamulika. Tunakumbuka umeme mpaka askari ambao walikuwa wamechunga hiyo kaburi wakafanya namna gani? Wakapigwa upofu, hawakuona tena. Na Yesu akatoka. Sasa alipotoka hivyo alifanya nini? Alienda tu straight mbinguni ama kuna kitu alifanya? Nyinyi mnasemaje?
Pastor, mimi niko na swali hapo. Baada ya Yesu kufufuka, naomba kuuliza swali ambayo nimewahi.
Yes.
Nasikia wakati Yesu alifufuka, alipeleka gospel ahera. Venye alipeleka gospel ahera to the death.
Nasikia huko alipatana na Lazarus, nani, not Lazarus, Judas.
Judas Iscariot.
Mwenye alimsaliti. Na kwa ajili ya aibu, wakati Yesu alipreach gospel nini kwa
huko Kwa wafu.
kwa wafu. Watu wenye walikufa kitambo hawakuwa wamejua the gospel. Unanielewa? Si alipelekea kwanza wale ambao walikufa kabla hawajajua gospel ya Yesu Kristo. Waka wengine wengi waliokoka, lakini Judas kwa ajili alimsaliti na aibu hadi aliinamisha kichwa na hakuokoka.
Akakataa.
Sijui kama wewe umewahi na verse kama hiyo pale.
Sasa tuko hapa kwa darasa. Hey, hii ni mupi ama namna gani? Ati Yesu alipokufa, amesema alipofufuka tena akaenda kuzimu. Alisema alipofufuka. Baada ya kufufuka alienda kwa wafu. Wapi sasa huko? Na amefufuka? Alitaka waokoe. Wakaokoka. Hey. Sasa huyu mtu mwenye alisema hiyo maneno alifikiria tu, ama kwa sababu sisi tuko tuna source moja ya information ambayo tunaitumia ambayo ni Biblia. Hatuambiwi mahali popote ya kwamba Yesu alipofufuka alienda kuhubiria wafu mahali. Yesu akiwa amezikwa namna hivyo aliingia kuzimu na akachukua ufunguo wa mauti huko, alafu akafufuka naye. Alipofufuka hakuenda mahali pengine, hakuenda mbinguni, alikuja tu hapa duniani, si ndio? Kwa siku 40 akawa anakutana na Maria Magdalene, anawaambia mimi nimefufuka vile ilivyoandikwa, na enda Galilaya waambie wanafunzi tukutane huko, tukutane Galilaya, nataka kuzungumza na hao, nataka kuwaambia kitu. Akazungumza na watu ambao walikuwa hai hapa duniani. Hakuna wakati tunakutana kwa Biblia Yesu sasa ameenda kuzungumza na wafu, kwa sababu wafu wako wapi? Kaburini. Hakurudi huko tena. Na alipomaliza hiyo kazi baada ya siku 40 akafanya namna gani? Akachukua wanafunzi wake akaenda mlima Mseituni, akakaa hapo, akawaambia maneno ya mwisho akisema msiende mahali pengine. Hiyo imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Akasema sasa, kama vile ambavyo mliniona nikikuja, sio nikikuja, kama vile ambavyo ilikuwa imeandikwa kwamba mwana wa Mungu atapokelewa mawinguni, hivyo hivyo ndio itafanyika. Na wakamuona akipotelea mawinguni, na akasema vile ambavyo mnaniona mawingu ikinipokea, hivyo hivyo ndivyo nitarudi. Na mkitoka hapa msiende straight away kuhubiri injili, enda katika room, upper room Yerusalemu, mngojee hapo mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu, ndio mfanye hiyo kazi, mtapokea nguvu. Unasikia Steve? Hakuna mahali Biblia imesema Yesu alienda kuhubiria watu wakaokoka. Watu wakishakufa hauna nafasi ingine ya kuokoka. Siulize Lazarus. Lazarus na yuyo tajiri, si wote walikufa? Wakiwa huko, Lazarus ako mbinguni, huyo tajiri ako kuzimu. Nisaidie Bwana, niletea tu hata maji. Lazarus akajibu namna gani? Huku mahali sisi tuko saa hii, baada ya kifo sasa, tumeachana na mwili duniani, tumeenda sasa, sisi ni nafsi na roho peke yake. Kila mtu anaenda mahali Alichagua akiwa duniani. Katikati yetu kuna bonde kubwa. Hakuna mtu anaweza kutoka kuzimu baada ya kifo uende mbinguni. Tunaona kama ingekuwa inawezekana, Lazarus angemuhubiria aokoke na across aende mbinguni, lakini haiwezekani. Anasema kuna bonde kubwa katikati, wale ambao wako mbinguni na wale ambao wako kuzimu, hakuna kucross na kucommunicate. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, akasema basi su utume mtu atoke huku basi aende duniani, niko na ndugu zangu watano walibaki huko na hawajasikia mambo kama vile ambavyo sijasikia. Sasa tuma mtu huko awahubirie duniani wakiwa hai, ili wasije mahali ambapo mimi niko. Jibu ikakuwa namna gani? Haiwezekani mtu akatoka mbinguni kuja hapa duniani kuwahubiria watu ambao hawajaokoka. Akawaambia hapo duniani kunao wachungaji Musa na manabii, watawahubiria. Wasiposikia hao, basi their fate will be as good as yours. So kwa ufupi, nafasi ya mtu kuokoka ni moja tu, ukiwa uko hai. Ukishakata roho, mambo yako imeisha. Unaenda tu mahali ambapo umechagua ukiwa bado hai. Kama ulikuwa umeokoka, unajua mahali utaenda. Kama ulikuwa haujaokoka, unajua mahali utaenda. Hakuna mtu ataenda kuzimu ahubirie watu ambao walikufa huko. Wenye wako huko, nafasi ya kuokoka ilikwisha. Kuokoka ni hapa tukiwa bado tuko hai. Kwa hivyo hiyo injili ambayo ulisikia huyo mtu akisema Steve, ilikuwa ni mambo ya kubuni, ya kujiumbia, ya kufikiria ambayo Biblia haijatuambia. Tuko sawa ndugu yangu? Ya, kwa hivyo Judas hakuna Yesu alimuhubiria ati akainama chini. Ukiwa huko mahali si kuzuri, uliza tajiri. Alisema Bwana, hata maji tu done moja ni moto, ni moto wa milele. Sio mahali pa kufurahia tuangalie chini. Wale watu wangepewa nafasi, hata huyo Judas angepewa nafasi, hey, angejisalimisha haraka sana, angeokoka, angetubu tena sana. Nafikiri kufikia pale, what did Jesus do after the 40 days? Baada ya siku 40 Yesu alipaa na karudi mbinguni. Na jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu amerudi mbinguni. Tumeona, tumetembea safari the